Habari yenyu? Mimi naitwa Geoffrey Odhiambo na tumekam tutakuwa tukifanya tutorial ya Cubase sana sana hapa kwa programming, angalau tufundishane moja mbili, ile ambayo unajua nikupe pia wewe ambaye bado labda ndio unaanza, angalau tuanze kwa pamoja, si ndio? So naenda kufunza kidogo Cubase, jinsi ya kutengeneza beat, jinsi ya kuprogram na Cubase. Sasa haya, njoo tuandamane. So tumeshafungua Cubase na tukishafungua Cubase tunaenda kwenye new project. Tukishafanya new project tunafinya default. Ni default pale unaweka mahali utaweka, una set folder mahali utaweka project yako, sio? Sasa tunaandika sasa zoezi. Zoezi. So unapiga OK. So inaleta hii window. Ikishaleta hii window hapa, tunaanza tunasema kwenye, unakuja kwenye hii blank space hapa, unasema add instrument track. Add instrument track itakuletea haya ka box, then una add zile accounts zenye unataka, sio? Unafinya OK. Sasa leo tutajifunza kidogo wimbo fulani hapa inajulikana kama Vumilia Roho Yangu. Tunaenda kujifunza kidogo huo wimbo. So kitu cha kwanza ni kutafuta same tempo ya huo wimbo ambapo unaenda vumilia roho yangu majaribu. So tutafute tempo kama hiyo, si ndio? So hii default ni 120. So tupunguze chini, alafu tempo yetu ndio hii hapa. Unatafuta tempo yako na hii window hii na hii window. So unaongeza either upunguze ama ongeze kutumia your mouse, hiyo wheel ya mouse, alafu either upunguze ama uongeze. So tempo yetu acha tafute, unafinya C kwa metronome. C kwa metronome, sawa sawa? Unafinya C hivyo kisha unacheza. Vumili. So hii iko chini, so tunaongeza mpaka tupate ile tempo yetu. Milia roho yangu, majaribu ni kama moto. I think hapo iko sawa. So hii window yetu tunaisongesha chini kidogo, tutakuwa tukitumia tumia. Alafu unakuja kwenye track 1. Track 1 hapa mimi nitaweka beat. So beat yangu hapa naitafuta kwenye on my left hapa mahali unaona kasa, unafinya kisha beat yangu naitoa kwenye Hypersonic. So unastahili ukuwe umesha install your plugins. Kuna plugins ambazo zinatumika, kuna internal plugins na kuna external plugins ambazo sasa nimeinstall. Kuna external na kuna internal za Cubase, alafu na kuna external ambazo ndizo Hypersonic. Utapata Purity, utapata za Waves, utapata za FabFilter, utapata za String Studios, yeah, kuna Korg, kuna Maroland, kuna hizo zote za ambazo ni external plugins. So hapa nitatumia Hypersonic kwenye kick. So Hypersonic, ukishafinya Hypersonic yako, utakuja hapo type me kwa haraka ta type drum. Kisha unafinya enter. Alafu nimependa kutumia hii funk one drum na double click. Kisha double click kwenye mix hapa, toa reverb. Alafu unatoa hiyo. Track 2. Track 2 mimi nimependa kuweka hizo tutor, hizo snares. I mean tutor sana sana. So nitakuja tu pale pale alafu niseme tutor yangu kweli nimependa kuitoa kwenye Purity. So nitafinya okay. Alafu unabofya presets, alafu kwenye drums pale nimependa kutumia I remind hiyo, I remind either. So hapa italingana ile ambayo unasikia kwa masikio yako iko vizuri, then ndio unatumia, au sio? Yeah. So mimi nimeshabofya hiyo moja. Alafu track 3 nitaongeza snare moja, tuseme for example kusema kutoka external plugins ya Kontakt. Kuna I mean Kontakt. Kwenye Kontakt nimeweka PSR 900 humu ndani. So nitachukua hivyo, alafu nitafute kitu kama pass drum kit, alafu niende kwenye pop hapa kwenye Pop Latin. Ya, ndio hiyo. Hii ni PSR 900 iko ndani ya Kontakt. Unafunga hiyo. Kwenye instrument track 4 nitaanza na kodi, nitaweka ile instrument ambayo naweza kucheza nayo kodi eh. So kodi yangu ndaitoa kwenye Alion 1. Alion 1 ni plugin ya Cubase ya internal ambayo inakuja nayo. Cubase zingine, Cubase 5 inakujanga nayo, lakini kuna zingine Cubase ambayo haziji nayo. So hii Cubase 5 huwa inakuja nayo. So nitatoa my instrument ya chord hapo ambao ni piano eh. So you just una type tu piano, alafu unaenda, nimezoea kutumia hii Yamaha S90E3S piano. So una double click eh. Yep. So from there.